Hakuna kulipia nguzo. Nimelisema jana na leo nalirudia. Hakuna kulipia nguzo iwe kijijini ama mjini.
Kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kimichezo, burudani, kisiasa na kiuchumi kutoka ndani na nje ya Tanzania, usiache kufuatilia Mwanga TV. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe channel ya Mwanga TV, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kwa kukuhakikishia kabisa hupitwi na matukio yote muhimu, leo Mwanga TV imekusogezea kwa ukaribu kabisa taarifa kuhusiana na agizo la Waziri wa Nishati Medard Kalemani juu ya malipo ya nguzo za umeme kwa wananchi. Waziri wa Nishati Medard Kalemani amepiga marufuku swala la wananchi kutozwa fedha kwa ajili ya kulipia nguzo na transformer na kusema kuwa swala la kulipia nguzo na transformer si jukumu la wananchi bali ni jukumu la shirika na mamlaka husika.
Kuna tabia ya wananchi kuombwa kulipia nguzo. Jambo hili tumelipiga marufuku kila leo, lakini bado tunasikia masikioni mwa watu. Nikuombe MD uko hapa lisimamie, meneja wa mkoa lisimamie. Mimi nikisikia mwananchi anadaiwa kulipia nguzo ama na kibarua wako, sitajali kama ni kibarua, nitajua umemtuma wewe, na hatua kali tutachukua dhidi yako wewe. Basi tufike mahala tunyoke. Hakuna kulipia nguzo. Nimelisema jana na leo nalirudia. Hakuna kulipia nguzo iwe kijijini ama mjini. Nguzo ni mali ya shirika, sio yako wewe. Unainunua maana yake ni nguzo yako wewe, mwananzengo, mwananchi, sio yako wewe. Nguzo ni mali ya shirika. Mwananchi unalipia huduma ya kupata umeme basi. Ni marufuku pia wananchi kujinunulia transformer. Wako wananchi wanaambiwa kanunua transformer yako. Sasa nije nisikie manager ama MD ama kibarua anamwambia mteja akanunua transformer yake, ndio mwisho wa ajira yake. Tufike mahala tunyoke. Magufuli oye! Kwa hiyo hakuna kifaa ambacho mwananchi analipia. Mwananchi analipia huduma, kupewa huduma. Unapokwenda kulala kwenye hoteli unalipia mlango, umenunua, umelipia bati, unaambiwa kwa hivyo. Ndio niwaombe sana wataalamu wetu, unapokwenda kupanda basi, umelipanda basi, kwani tairi ni yako? Unalipia tairi, unalipia steering. Sasa wewe unamwambiaje kulipia nguzo? Si mtoze gharama tu basi. Niwaombe chonde chonde, nimetoa mifano miepesi miepesi, na ndio maana mwananchi, umeme ukileta shida, TANESCO anakuja kuchimba nguzo yake, wala hata hakushirikishi wala hata hakuulizi. Anakuja kuizima transformer na ibadilisha, wala hata hakuambii. Sana sana atakupa taarifa, umeme utakatika, nimebadilisha transformer basi. Kwa kuwa transformer sio yako, ni yake. Jamani, hebu nitwangieni makofi kwa hilo. Kwa hiyo TANESCO tuelewane. Na tumeshasema maeneo yote ya vijijini, maeneo yote ya vijijini na ya kwenye majiji yanayofanana na hali za vijiji, gharama ya kuunganishiwa umeme ni shilingi 27,000 tu basi, hakuna gharama nyingine. Haya ni mambo ya kuwazi sana.
Akikagua mradi wa kituo cha umeme kinachojengwa katika kata ya Matevesi wilayani Arumeru mkoani Arusha, Waziri Kalemani amesema hajaridhishwa na utendaji wa wakandarasi wa mradi huo ambao mpaka sasa umekamilika kwa asilimia 39, kasi ambayo inaonekana kuwa ndogo kwani mradi huo unatakiwa ukamilike mwezi Mei mwaka huu.
Mradi huu utakamilika kutekelezwa pale itakapofika mwaka huu mwezi wa 6 wa 7 tutakuwa tumemaliza kwa upande wa lines, na kituo hiki cha umeme tunategemea kiwe kimekamilika sasa kufikia mwisho wa mwezi wa 5 mwaka huu.
Yako mambo mawili nimeyaona hapa. Jambo la kwanza, spidi yake sio ya kuridhisha, na ndio maana nimekuja hapa. Nimesoma taarifa yako vizuri na taarifa ya wakandarasi vizuri sana kwamba mradi uko asilimia 39.
Kama ni 39% na lazima ukamilike mwezi Mei mwaka huu, bado miezi miwili na watatu ndipo ukamilike. Maana yake lazima wakandarasi hawa wafanye kazi usiku na mchana, jua na wakati wa mvua. Basi hatutakubali uende zaidi ya mwezi Mei. Ulitakiwa kwa sasa mradi huu ufikie 62%, bado unasuasua. Kwa nini 39%? Kwa nini? Kwa hiyo wakandarasi nawapongeza, lakini nataka mfanye kazi sasa usiku na mchana. Hayo ndio maelekezo yangu ya kwanza kwenye swala la mradi huu. Tunataka wakandarasi waongeze spidi, waongeze vibarua, waongeze vifaa, wafanye kazi usiku na mchana ili ukamilike Mei mwaka huu. Mradi huu ni muhimu sana. Jambo la pili, nasikia kuna swala mnazungumza vifaa bandarini na vingine havijaja, na kwa takwimu na taarifa niliyokuwa nayo awali, vifaa vya ujenzi wa mradi huu vilitakiwa kuwa vimeshafika mwezi huu wa pili. Leo nimesikia taarifa yenu mnasema viko barabarani, viko kwenye shipping. Shipping, mtu Lemguru anajua shipping ni kitu gani? Shipping sijui ni kwenye bahari, sijui kwenye ziwa. Hayo sisi wananchi hayawahusu. Watu wanataka umeme, sio mambo ya shipping. Kwa hiyo mliyemwagiza vifaa vila vilete vifike haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo. Nasikia vinatoka Uturuki, sio? Vifike haraka iwezekanavyo. Na masuala ya bandarini, tusingependa kusikia vikao vikao. Kaeni na watu wa bandarini, kaeni na watu wa TRA au Wizara ya Fedha kuhakikisha vifaa vinavyofika bandarini vinatoka mara moja. Maana ndio imekuwa ni kikwazo kila wakati. Niwaombe sana, hayo ndio maelekezo ya pili kwenye mradi huu.
Pia Waziri Kalemani ametoa agizo kwa shirika la umeme TANESCO mkoani Arusha na wakandarasi wa usambazaji wa umeme vijijini na mjini kuhakikisha wanasambaza umeme katika vijiji mapema iwezekanavyo.
Huwezi ukapeleka kitongoji kimoja unakiruka unapeleka kingine. Maana yake mnachonganisha serikali na wananchi wake. Naomba tuelewane sana katika hili. Sasa mkandarasi wewe uko hapa. Kijiji cha Lemguru kina vitongoji vyake. Kwa taarifa nilizopata, mmeanza kazi kwenye kitongoji kimoja na kijiji kina vitongoji vinne. Maelekezo yangu ya haraka, mkandarasi REA na TANESCO, kesho kuamkia asubuhi mwanze kwenda kwenye vitongoji ambavyo havijafikiwa navyo mpelekee umeme. Lemguru oye! Ndugu zangu, naomba sana niwaombe ni wananchi ambao mko hapa, mna wenye vitu wa vitongoji. Kwa hiyo hakikisha kitongoji cha Lemguru mlichokianza kufanyia kazi kinakamilika, kitongoji kizima. Kuna kitongoji Sasarare, Sasare kinaitwa kitu gani? Sarare. Sarare peleka kule. Kuna Nguruvani peleka kule. Kuna Ngagereke, si Ngagereke mnakijua wenyewe. Na mpaka kuna famu, kitongoji cha famu, peleka umeme huko. Magufuli oye! Kwa hiyo kitongoji vyote vitapelekewa umeme. Kitongoji cha Sasare kitapelekewa umeme, cha Nguruvani kitapelekewa umeme, Ingikaleti kitapelekwa umeme, na famu na chenyewe kitapelekewa umeme. Na hiyo kazi ianze mara moja kesho. Magufuli oye! Kwa hiyo niwaombe wananchi wa kijiji cha Lemguru, vitongoji vyote vya Lemguru viwe vimeshapelekewa umeme kuja kufika tarehe 30 mwezi ujao, vitongoji vyote. Lakini kazi inaanza mara moja. Meneja alisimamie, mkurugenzi mkuu REA alisimamie, na kamishina wa nishati lisimamie, na mimi nitafuatilia. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi ujao nitafuatilia vitongoji vyote viwe vimeshafikishiwa na umeme.
Tumejipanga. Cha kwanza zaidi tunaongeza magenge.
Japokuwa hata sasa hivi tuna magenge kwa kila wilaya, lakini pia tunaongeza magenge ili kuweza kuendana na spidi ambayo anaitaka Mheshimiwa Waziri, na tuko tayari kwa hilo na tayari tumeshaanza kufanyia kazi.
Huku ilikuwa ni giza wakati wote, lakini kwa kweli baada ya muda mfupi tunaishukuru serikali yetu kwa kweli, kazi inayofanyika inafanyika vizuri sana. Mazingira ya huku ilikuwa haipitiki, barabara ilikuwa ni ndoto kupita hapa kwenda maeneo mengine ya Kisongo huko au vijiji vya jirani. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru rais wetu pamoja na serikali yake kwa kufanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo